Dawa ya deni siku zote wanasema ni kulipa. Niliahidi kuja na Mwewe. Sasa Mwewe leo kaona nini na kapongeza nini Mwewe? Kabla ya kwenda kwenye Uchumi Zone, huyu hapa Mwewe.
Licha ya figisu figisu anazozipata Mwewe kufika katika eneo hili, Mwewe hatochoka kuja. Novemba 3 Mwewe alifika hapa kutokana na maji taka yaliyokuwa yakisambaa kutokea katika chemba hii. Mbali ya kupinga hali hiyo, Mwewe aliwaonesha wahusika athari za maji taka hayo yaliyopo eneo la Ubungo National Housing, mtaa wa kwa Mwinyi Hamisi. Kwa kuwa mmefika na kuchukua hatua juu ya kile alichowaonesha Mwewe, basi naye hana hiana, amekuja hapa kusema asante na anawashukuru juu ya uungwana wenu. Mtaa wa Mwinyi Hamisi sasa hali ni shwari, hakuna maji yanayozagaa tena, na wakazi wa eneo hili sasa wanapita bila rabsha. Hiki ndicho anachokitaka Mwewe. Anapowaonesha jambo wahusika, mlifanyie kazi, kwani hilo ndio jukumu mlilopewa. Kazi zenu ni wito, na wito ni pamoja na kujitoa kuwatumikia wananchi. Kutoka eneo la mtaa kwa Mwinyi Hamisi, Ubungo National Housing, Mwewe anasema asante kwa muhusika, alafu huyo anaondoka zake.
Lazima ulipe, na hiyo ndio kazi ya Mwewe, na pongezi hizi hapo ameshakutolea. Tuangalie sasa katika uchumi ni kwamba serikali imesema haitatoa fedha za matumizi kwa taasisi nunuzi itakayokuwa haijaanza kutumia mfumo wa kielektroniki kwa manunuzi, yani TANEPS, ifikapo Januari mosi hapo mwakani. Taarifa ya Osni Bedi inasomwa na Sofia Kesi.
Serikali iliziagiza mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma PPRA kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 31 Disemba mwaka huu taasisi zote nunuzi hapa nchini ziwe zimeungwa katika mfumo huo na kuanza kuutumia bila kisingizio chochote. Hadi kufikia Jumatatu tarehe 11 Novemba, jumla ya taasisi nunuzi 418 kati ya taasisi nunuzi 540, sawa na asilimia 77.4 ya taasisi zote nunuzi zilizopo hapa nchini zimeunganishwa na mfumo huo. Doto James ni katibu mkuu na mlipaji mkuu wa serikali, anaelezea faida za mfumo huo katika kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali.
Kwa hiyo hiyo tarehe 1 Januari 2020 hatutaruhusu kupitia hazina, hatutaruhusu taasisi nunuzi kufanya manunuzi nje ya mfumo wa TANEP. Hilo naomba lieleweke na lizingatiwe.
Mtendaji mkuu wa PPRA Mhandisi Leonard Kapongo amezitaka taasisi nunuzi nchini kujiunga na mfumo huo ili kuweka uwazi katika sekta ya manunuzi na kuondokana na vitendo vya rushwa.
Katika taasisi nilizozitaja 418 zilizokwisha unganishwa hadi sasa, taasisi 200 zimekwisha anza kutumia mfumo hadi hii tunavyozungumza sasa hivi, na zile taasisi zilizosalia zinaendelea kujiunga kwa maana ya kuweka mipango yao ya kazi na hatua mbalimbali zingine.
Balozi Dr. Martin Lugamba ni mwenyekiti wa bodi ya PPRA na hapa anaelezea zaidi kuhusu mfumo huo.
Sasa tunaweza tuka roll out huu utaratibu mpya wa manunuzi kupitia utaratibu huu wa TANEPS ambao tuna imani utasaidia sana kurahisisha kazi, kufanya kazi kwa uwazi zaidi.
Hilo ndio tulilipa kipaumbele katika Uchumi Zone. Jacob Mbuya atakuja kukupeleka viwanjani. Hii ni Habari Clouds, mimi ni Godfrey Kusorwa.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.